Bana, mambo vipi? Kiki zao uwezo wetu, watu wa kazi. Na leo tupo hapa ndani ya Nyambago Awards 2021. Ni tuzo ambazo zinahusu wasanii wa Dodoma na watu wote ambao wanafanya sanaa Dodoma. Ni tuzo ambazo zinawasupport vijana wengi sana Dodoma, na hapa tupo kwenye red carpet na tupo na wasanii kibao ambao wamehappen leo. Tuko na Smaina hapa, ni msanii ambaye ka happen leo ndani ya Nyambago Awards. Tutamsikia mzee ana feel nini naye. Mambo vipi Smaina?
Poa, ni aje?
Fresh, kwema?
Kwema mzee, nakwaje?
Da sana. Kwanza nataka nijue Dodoma umetoa lini mzee?
Dodoma nimeingia leo jioni.
Leo jioni.
Yeah.
Niambie leo upo kwenye kategori gani ndani ya tuzo hizi za Nyambago?
Nimeingia kwenye msanii bora wa mwaka pia na wimbo bora wa mwaka ambao ni Mayowe ambao nimeshirikiana na The Mafik.
Kwenye hizo kategori ambazo upo ni kategori gani ambayo unaona hii mimi natusua nayo hii?
Zote tuna deserve kupatiwa. Yaani kama ikiwezekana tuzo zote mbili nichukue mimi. Msanii bora wa mwaka na wimbo bora wa mwaka.
Noma sana. Bana, huyo anaitwa Smaina. Karibu sana katika tuzo, tunakutakia kila laheri mzee ndani, kwa sababu naona sasa hivi kila msanii matumbo ni joto, kwa sababu kila mtu anaitaka hii tuzo. Unawaambia nini wasanii wenzako ambao upo nao kwenye category?
Kikubwa ni kukubali matokeo. Pale itakapotokea labda akashinda fulani, ni kukubali tu kwamba yeye ndo zamu yake. Maana tupo wasanii wengi. So kila mtu anaweza akachukua hiyo tuzo. Tuzo ni moja. Kwa hiyo mkiwa watu 10 tuzo moja hamwezi kugawana. Lazima achukue mtu mmoja. Kwa hiyo mimi mwenyewe nipo ready tayari kwamba nikikosa mimi atakayechukua pia atamsupport kwamba kachukua kihalali.
Kwenye category ya msanii bora wa mwaka ni mtu gani ambaye anakutisha kidogo?
Sina anayenitisha.
Smaina ni the best kwenye category zote, sio?
Ndio.
Noma sana, karibu sana. Huyo ni Smaina, anawakilisha kategori ya msanii bora wa mwaka ndani ya tuzo za Nyambago Awards. Kila laheri.
Haya, asante sana.
Pamoja sana. Bado tupo hapa kwenye red carpet kama nilivyokuambia, pia tupo na My Son Artist, atatuambia naye ana feel nini na tuzo hizi. Mambo vipi mzee?
Shwari mzima.
Kama kawa.
Shwari, uko poa?
Noma sana. Dodoma ulikuwa upo? Kwanza nataka nijue umeanguka lini Dodoma mzee.
Mimi nimeanguka siku mbili kabla hivi. Si unajua kwa Arusha nini tunakiwasha, mambo yanaenda. Kama ngoma yetu kama unanidai inafanya vizuri. So pia hili ni jambo kubwa kwa Dodoma. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukafungia macho, kitu kikubwa sana. Kwa nini tunafanya mziki kwa sababu gani? Ili watu waone. Kwa nini tunafanya vitu? Ili watu waone kitu tunachokifanya. Alafu pia sisi tuko katika tunashiriki tuzo hizi, pia tumekuwa tukiendelea kushiriki. Mimi pia nimekuwa kama mwakilishi au ambassador wa tuzo za Nyambago kwa sababu pia nishawahi kupata tuzo kama best group. So na safari hii tumeingia kama kundi bora na ni kama wimbo bora. So ni kitu kikubwa sana, unaona mafanikio pale tulipotoka na tunapoendelea.
Labda nikukatishe hapo. Upo kwenye kategori ya wimbo bora ambao umeingiza ngoma yako ya video call, I mean My Son Artist featuring Money Central Zone, sio?
Yeah.
Kwenye kategori hiyo pia kuna watu ambao wana nyimbo kali sana. Niambie ngoma yako ina tofauti gani na ngoma nyingine?
Ukisema kwamba kuna watu wana ngoma kali kwenye kategori hiyo, mimi siwezi kujaji sana kwa sababu pia mimi ngoma yangu ni best sana, mpaka imeingia pale tayari ni ushindi, kwamba tayari tumefanya kitu tukaandika mpaka watu wameamua kuipa ngoma bora za kwamba iwe ngoma bora ni kitu kikubwa sana. So kila aliyokuwepo pale ni mshindi, na ngoma pia kuingia pale ni ushindi. Kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka mwaka huu, lakini ukiona video call imewekwa ni ngoma kubwa. Kwa hiyo kama kutatumika zaidi ya uandishi kuangalia vitu vingi, so video call inastahili kuwa ngoma kali kwa sababu ni ngoma ambayo ukifuatilia line to line hakuna matusi yote yaliyofanyika, na ni ngoma ambayo iko requested kwa TV nyingi sana Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hiyo lazima pia tunajivunia kwa hilo. Ukiangalia watu waliofanya pale, Rotten Blood ni wakubwa, Monsanto Zone mkubwa, production iliyofanyika Mr. T Touch mkubwa, video director aliyo directed Wabeli mkubwa. So unaiachaje kuipa kama video ngoma bora ya mwaka?
Kwenye kategori ya ngoma bora wa mwaka kuna wasanii, kuna msanii kama Smaina kaingiza ngoma yake featuring The Mafik, na kipindi unaingia hapo kwenye red carpet nilikuona unapiga story na Smaina. Niambie kwenye kategori hiyo ni msanii gani ambaye anakutisha? Unaona kama sio mimi basi mshikaji anabeba tuzo hii.
Mimi sioni mtu ambaye anaweza akatutisha kwa sasa hivi, kwa sababu sisi tunafanya vitu vizuri, alafu hatufanyi vitu kwa kushindana, kwa sababu mimi pia inakuwa surprise kwangu nikisikia kama niko sehemu kama kwenye tuzo hivi, inakuwa kwangu, kwa sababu mimi siko kufanya muziki kwa sababu ya kushindana. Kwa sababu mimi nikiangalia watu wote hakuna mtu anaweza kushindana na mimi kufanya muziki. Kwa hiyo siko kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo tuko kwa tunapoona tumetokea inakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo nikiangalia wote ambao wako pale wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Pia Smaina ni mwanangu. Smaina amefanya makubwa sana mazuri, lakini tuombe Mungu inshallah huko tunapoingia ndani tunaweza tukatoka tunafurahi, lakini pia sitahuzunika pia nikikosa tuzo, kwa sababu mimi pia Na nadhani tuzo hiki ni kitu kikubwa ambacho tayari pia nishakipata. So mi kuwepo hapa sio kwa sababu lazima nibebe tuzo. Mi kuwepo hapa ni kwamba lazima na support tuzo zinavyofanyaje, zinavyokuwa zinaendelea na kila siku zinatakiwa ziendelee. Sisi ni icon wa Dodoma, kwa hiyo lazima tusapoti tuzo zinavyokuwa zinaendelea.
Unawaambia nini wasanii wa Dodoma ambao wamehappen leo katika hizi tuzo za Nyambago Awards? Neno moja kwa wasanii wenzako
Ambao wamefanyaje, wametokea.
ambao wapo kwenye category tofauti tofauti.
Hiki ni kitu kikubwa sana cha kukipambania kwa sababu hakuna tukio la kutukutanisha wasanii labda maybe show. So ukiangalia show kwa wasanii wa Dodoma kwa hapa sasa hivi ni chache sana kwa Dodoma, lakini so kitu kama event kubwa kama inatokea kama hii inatukutanisha wote kwa pamoja, tunashukuru pia. Kwa hiyo hakuna kitu cha kubeza, ni tukio letu. Umeona kuna media kibao pia watu wanafanya, so kwa nini tushiriki jambo letu? Hata mimi nanishangaza sana wasanii ambao wanajitoa katika vitu kama hivi. Kwa hiyo hakuna mtu anayezidi ukubwa zaidi ya tuzo, lakini pia tunatakiwa tusupport kwa sababu ni kitu cha kwetu. Ukiangalia Tanzania hakuna tuzo za music, lakini ukiangalia sasa tunafanya mziki kwa sababu gani? Ili tupate tuzo na watu pia watuone katika categories kibao. So kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nawaambia big up sana, tuendelee kufanya mziki mzuri mwakani na mwakani tuendelee kutokea katika vitu kama hivi.
Noma sana, anaitwa Myson Artist all the way kutoka Rotten Blood. Karibu sana mzee. Noma sana, bado tupo kwenye red carpet na pia tupo na mshikaji hapa, tutuambie ni nani na yupo hapa kwa ajili gani. Mambo vipi?
Bana, poa kabisa. Mimi naitwa Lichi, niko hapa kama mdau wa mziki mzuri, pia na wasapoti washikaji zangu Smaina na my son. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasapoti washikaji zangu wanafanya mziki Dodoma. Ya, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasapoti ndugu zangu.
Ni mara ngapi unashiriki kwenye tuzo hizi za Nyambago?
Ai bana, mimi ndo kwa mara ya kwanza unajua kwa wanangu ya.
Ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza unajua.
Unajisikiaje kufika hapa?
Bwana, najisikia happy, nadhani tuzo ziko vizuri. Mambo ni mazuri.
Noma sana, karibu sana mzee, enjoy.
Asante.
Pamoja sana. Bana, bado tupo kwenye red carpet na wasanii ni kibao na wadau wa mziki, pia tupo na uongozi mzima wa Nyambago Awards. Ni mimi kama Edfield bado nipo hapa kukuletea zile interview za watu mbalimbali ambao wamehappen hapa. Kama kawaida yetu, kiki zao alafu uwezo ni wetu, watu wa kazi, Domstar taarifa.com. Usisahau kusubscribe. Tupo hapa leo Nyambago Awards 2021.